Nimesikia pia akina Edibily Lunyamila na wengine wengi walitokana na mashindano haya. Tunawapongeza sana sana. Tumekubaliana TAMISEMI kwa kushirikiana na wenzetu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na Wizara ya Elimu katika mashindano ambayo tayari Mheshimiwa Waziri Mkuu amekwisha yazindua hivi karibuni, tumeandaa scouting ya wachezaji ili baada ya mashindano mimi waziri wa michezo na waziri wa elimu tutatangaza wachezaji bora watakaounda timu za taifa za mashindano ya UMITASHUMTA na mashindano ya UMISETA ili tuandae na tuweze kuwakuza ili wawe wachezaji wa vilabu vikubwa nchini kama klabu ya Yanga. Katika kipindi ambacho nilikuwa katika Wizara ya Michezo, tulijiwekea malengo na nikiri mafanikio ya michezo leo ni kwa sababu ya malengo na maelekezo ambayo Rais Samia alitupatia. Maelekezo haya ndiyo yamezaa mafanikio tulionayo leo. Maandalizi ya AFCON, ushiriki kwenye michezo mbalimbali ya kimataifa, ushiriki kwenye michezo mbalimbali ya dunia. Haya ni miongoni mwa maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia. Ujenzi wa viwanja vya kisasa, haya ni miongoni mwa maelekezo ambayo Rais Samia alitupatia huko nyuma. Na nifurahi kuona klabu ya Yanga sasa mmejipanga vyema kufikiri katika kwenda kujenga uwanja wa kisasa kabisa kwa klabu hii. Nawapongeza sana kwa hatua hii. Ninakiri kupokea barua na mipango ya klabu ya Yanga mlioniletea ofisini, nimeipokea. Na katika hatua hii ni lazima tumpongeze na kumshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu mafanikio ya taifa letu, ujenzi wa taifa letu, uboreshaji wa miundombinu, ujenzi wa majiji na ujenzi wa majiji, haya yameasisiwa na yeye mwenyewe Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ninakiri kabisa aliyosema rais wa klabu, serikali inakwenda kufanya mapinduzi makubwa ya jiji la Dar es Salaam kwa kulifanya jiji la Dar es Salaam kuwa ni moja ya majiji ya kisasa kabisa kama yalivyo majiji makubwa duniani. Hivi sasa tuko katika maandalizi ya kuandaa mwongozo wa namna jiji la Dar es Salaam litakavyokuwa. Dar es Salaam Metropolitan City, kama yalivyo majiji ya Singapore, Philippines na majiji mengine. Hizi ni ndoto za rais wetu Dr. Samia. Uliona jiji la Dar es Salaam linabadilika kabisa. Mradi wa kuendeleza bonde la Msimbazi ni mradi ambao Rais Samia yeye mwenyewe ameuasisi na ametukabidhi zaidi ya bilioni 400 kwenda kuimarisha kingo za mto Msimbazi, kwenda kujenga na kuimarisha barabara ya Jangwani, ikiwa ni pamoja na daraja la Jangwani liwe daraja la kisasa kabisa kupata kutokea nchini. Rais tayari ametukabidhi zaidi ya bilioni 400, na tukasema mradi huu ambao ndani yake una zaidi ya hekta 57, tunataka tujenge mji wa kisasa hasa katika eneo hili, kuanzia Pugu mpaka unapoingia maeneo ya Oysterbay, mradi wa kisasa kabisa. Tumekwisha lipa fidia wale wote walikuwa wakiishi maeneo yale, lakini nipongeze klabu ya Yanga kwa kuchagua option ya pili kama alivyosema rais wa klabu ya Yanga. Hongereni sana. Tumepokea maombi kama ofisi ya rais Na tumeridhia kuyachakata kutokana na mwongozo utakaopatikana katika mwendelezo wa eneo hili la Jangwani.